Ndagara MC huko Tharaka. Mwatinda nesa mwaseo nesa nini se masane maendie kune kuanda teka nini, lakini nao ndeto imwe tuma watu tanenete. So nataka kushukuru Bwana Sifuna, senator ambaye ni Secretary General wa chama cha ODM, Senator Kavindu ambaye ni senator wetu wa Wiper kule Machakos, Senator Mutinda ambaye ni nominated senator wa UDA, anatoka tu hapa Kabati. Kuna senator kutoka Coast kule Hamida, na senator wa nyumbani of course, Senator Beth Syengo. Niseme ya kwamba sisi Kitui tuko na bahati kubwa sana. Senator Wambua ametoka hapa ama namna gani? Huyo ni wa Kitui ama si wa Kitui? Beth Syengo ni wa Kitui ama si wa Kitui? Na Mutinda si ni wa Kitui bado? Kwa hivyo kama mali huko Senate inagawa kulingana na senator, sisi tuko na maseneta watatu, tumebarikiwa sana. Tunashukuru ODM kwa sababu ya kupea Beth Syengo hiyo nomination. Najua alitumikia sana ODM. Na niko na historia kidogo ya kwamba hata kabla hawajamchagua walikuwa ni kama wanayumba yumba, mpaka yeye mwenyewe karibu ajitie kitanzi, na sisi tulihuzunika sana. Nashukuru Raila kwa sababu mwisho mwisho aliona basi amtunukie Beth ile nomination. Nashukuru UDA sababu ya kunominate pia mmoja wetu wa Kitui, Senator Mutinda. Kwa hivyo kama vile wamesema, simesikia venye amesema, tio mwewa wameyilondo waze. Ni mwewa londo waze. Beth, asante. Nondo wako na time. Acha niongee tu Kiswahili kidogo ndio niende Kikamba na nirudi Kiswahili. Beth, asanti pamoja na familia yenu kuona ni vizuri mkuje mtembelee mama yenu. Wakati mwingi tunangojea wazazi wetu wakati wameisha kabisa, wameisha nguvu, labda hata wamekufa, ndio tunakuja kufanya sherehe kubwa ya mazishi. Leo tumeshuhudia sherehe ya mama akiwa na nguvu. Yule mama mimi namjua, kuna wakati alikuwa hospitali huko Nairobi, hata mimi nikaenda kumuona. Lakini tangu hiyo siku mpaka leo nafikiri ndio tunaonana mara ya pili. Nafikiri kuna siku moja nilimuona wakati wa kampeni na nimefurahi sana, ako na afya nzuri. Beth pamoja na ndugu zako, asanteni sana. Inywe andu ma Ngomeni ndikwenda kunena muno, nenda kumwia wela mwanengie no nithukumite. Kila mwaka no tukomana ala ma Ngomeni location tukomana va Ngomeni na no siasa ciathelie nenda kumwia ni mubea. Ni mubea muno nundu wa kuona mwailite kundunga kivila ningi nakwa ngaendeea kumuthukuma olo ndu bailie mabalabala ala maumie wa kiuso ni mwonie kuma kiuso kuka Ngomeni nakunie ni carpet alama mesela mumito wa mwingi mapika wa mwangeni vala mwingi no thiambia lelo no voasobea kana nateni baitu ukwazo ile mazi amgala muwe lakini haki yake mpe nyewe wa kwenzo kumite wetha ndumbenda wetha ndumbenda shauri yako nyetondo ina nengwe na ndo ala ingi kibila na kwa ni muthukume nyonze ona ala matanenge na nono Beth nake no natwikie senator kundu kumwe tukatetheanisia nake Beth be ukaendo nambunye kesie anye nasiai wezi mwitu eba la ate mukulie mundu ethe wa kila mundu lakini atembelwa no mundu ume na kwitikila umanye mwitu ucio ethe aku kwa bingwa mwangoi Beth no nanguki nangusisye kaindo anondo no ni angua na no nene kaluta netikila nyewe manya nina women rep yakwa wetha ndwi na waku shauri yako nye nina wakwa ulonge ukokombite ngamweka inanenganie ina nundu mundu
Chukua hii picha bwana.
na nundu newa mundu akwevu na ukakebitia ata ndugikia kingi kiu kitambitwo ciawa nye nina gakwa igalikie kuta mweka nzumbwe alama wathi kuka nithio matabia neza ni mei kiu galikie tafadhali. Basi mimi nitamalizia na hii. Sasa mambo yangu ni matatu. Muthengi Ndagara, wewe ndio unawakilisha kaunti ya Kitui hapa. Na mimi nataka niseme hawa watu wa Ngomeni, watu wa Mwingi North tulipigia Governor Malombe kura nyingi sana. Lakini governor ana makosa. Ile corruption iko hapa Kitui. Hiyo mimi imenishinda. Ukienda kuomba kazi ya 800,000, kwanza unaambiwa papo hapo toa 80,000. Ukijua toa 10% unafuatiwa unaambiwa toa ingine sijui ya project management. Hiyo inafuatiwa, ikienda kulipwa unatoa ingine. Kazi ni ya 800,000 unatoa 400,000. Hiyo kazi itafanyika kweli? Governor Malombe namuomba mahali alipo, You must raid on your people now. Wewe huna makosa, wewe ni mzee, hautaki pesa. Lakini hao vijana wako kwa maofisi hapo, wafuatilie ujue ni nini inaendelea hapo. Wale wa youth tuliambiwa wafungue makampuni, watasaidika aje kama lazima utoe pesa ndio upewe kandarasi? Unasikia venye nasema? Kwa hivyo Ndagara, kwa sababu wewe ndio uko hapa kwa Kitui County, enda ambia Malombe ama mwambie mtu mwenye anamwambia, kwa sababu mimi nimemwambia hapa kwa hii function. Ya pili, nauliza Mheshimiwa Kithure Kindiki, na sasa natuma Senator Mutinda. Hii Ngomeni hii tumekuwa tukiomba sub county miaka nenda miaka rudi. Hata zingine zimefunguliwa juzi, hatujaona Ngomeni. Ngomeni is the only ward yenye katika Mwingi North haina sub county. Tuko na sub county ya Thagishu, tuko na sub county ya Sekuru, tuko na sub county ya Kyuso, tuko na sub county ya Mumoni. Ni kwa nini Ngomeni na ndio iko na insecurity mingi? Kama insecurity ndio wanatumia, basi waweke DC hapa Ngomeni. Kwa hiyo Madam Mutinda, sisi tushapeleka petition huko kwa Mheshimiwa Kithure Kindiki, ende umwambie tafadhali. Ya mwisho kabisa, kwa serikali kuu ya William Samoei Ruto, ambaye sisi juzi, sababu baba alimuita president wa Kenya na akamuita amri jeshi mkuu, sisi tunatii, tunaheshimu president wa Kenya anaitwa William Samoei Ruto. Tunasema ya kwamba watu wa opposition, watu wa kutoka county za opposition pia wanalipa kodi, ama sivyo? Nyinyi hamlipi kodi? Pesa ya barabara ile ambayo inagawa ya fuel levy, kuna ile 22% inakuja kwa mheshimiwa, ndio nimekata barabara nayo. Kuna ile 10% inakuja kwa regional manager, tunakata barabara nayo Ngomeni. Kuna ile 10% inabaki na Murkomen, hatujui inaendanga wapi. 10% of several billions ni a lot of billions. Utasikia Murang'a County imepewa 3 billion, umesikia Elgeyo Marakwet 3 billion, lakini Kitui County 0 billion. Ninasema naomba Senator uende umwambie Mheshimiwa William Ruto sisi pia tunalipa kodi. Oneto tuwe ndo kana tendi. Kwa hivyo tunataka pesa ya barabara wakigawa, wagawie Kitui County, wagawie county zingine. Juzi nimeenda bunge, nimepeleka request for a statement kwa chairman wa Roads Committee. Sababu niliona ile pesa ambayo inaitwa GOK Development Fund ya KeRRA 3.58 billion. Kitui County imepewa 43 million. Lamu County imepewa 0, Garissa imepewa 0, Samburu 0 na Vihiga 0. Lakini Kajiado County imepewa 295 million. Murang'a County imepewa 290 million. Na kaunti zingine za huko mahali inajulikana kama ndio mahali kura ya serikali ilitoka. Mimi naomba Madam Senator, tafadhali, sisi pia ni Wakenya, tupewe haki yetu. Hata kama tulipiga kura kwingine, sisi hatujali kwa sababu kodi mnachukua kwetu. Kama hamtaki kutupea maendeleo, msichukue pesa yetu na hatufai kulipa hiyo kodi. Ama namna gani? Mwazi hata. Kwa hivyo mimi ndio yale mambo ambayo nilikuwa nayo, Senator, pole nimekutuma kwa ukali sana, lakini ilibidi niseme hapa. Basi mimi nitawakaribisha basi wageni kama mwenye boma huko North, marafiki senators wa Mheshimiwa Beth Syengo. Nitaanza na Hamida kutoka kule Coast. Usalimie wananchi na useme mambo yako mawili matatu. Kisha wacha nimalize tu, wewe utapea mwenzako Senator Mutinda aendelee hapo, tuende kwa Senator Kavindu. Alafu sasa chief guest nafikiri Madam Senator Beth ndiye atamkaribisha ama namna gani? Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.
Asante sana mheshimiwa. Akamba mwaseo mwaseo enge. Vile mmeelezwa, jina langu naitwa Hamida na Hamida Kibwana, natoka Nairobi na Mombasa pia. Wazee wa zamani tulizaliwa huko Mombasa, Kwale, lakini mimi nilizaliwa.